Muda mrefu sana, hajaanza sasa hizi kutumikisha uchawi, ameanza muda mrefu tokea anakuwa anatumikishwa, afu yeye anajiona kama kawaida kawaida, kwa sababu ameizoea ile hali, hajui hata kama ni mchawi, ila kuna wakati anahisi kama ni mchawi, kwa sababu anajiona anawasiliana na watu ambao wako mikoani wakati yuko Morogoro. Namuona sasa hizi yuko Morogoro, lakini anaongea na watu wako mikoani. Sasa hicho kitu anajishtukia kama mimi nikoje, mimi nikoje, kwa sababu amekuwa nayo hiyo hali, amekuwa nayo. Mungu anataka kukomboa. Simameni, simameni, simameni. Anajikaza, yaani anajikaza, anajikaza, anajikaza. Simameni, nyosheni mikono juu, simameni, nyosheni mikono. Anajikaza, anajikaza, anajikaza. Achia moyo wako, Yesu anakupenda. Ninatamka sahihi roho ya uchawi iliyopandwa ndani yako, ninaiamuru kwa jina la Yesu ikuachie. Funga macho pesa. Kuna mwingine anafanana na huyu, mwachie fimbo iliyomshikisha. Mmemchukua, mnamfanyaje?
Unaweza kumweza huyu? Wewe unaweza huyu?
Mnamfanyaje?
Wewe unamweza huyu?
Mmemchukua,
Wewe unamweza?
mmemchukua, mnamfanyaje?
Huwezi kutufanyia kabisa hata kidogo. Yaani hapa hakuna anayetoka. Hakuna anayetoka. Yaani tukaa hapa kusubiria.
Mmemchukua ili aweje? Awe nani?
Wewe huyu tumempa ukuu.
Ukuu.
Ana miaka 5 na chapa yake anayo.
Ukuu gani mmempa?
Hata mfanyaje?
Ukuu gani mmempa?
Toka hapa anaenda kusubiriwa. Akirudi tunakaa. Kwa hiyo ni kazi ya bure. Hatuwezi kufanya chochote. Huwezi.
Mmempa chapa gani?
Sasa hivi ana chapa kubwa, ana chapa kubwa.
Chapa gani?
Chapa hapa. Na uwezi ukaitoa.
Ni chapa gani hiyo?
Wamehangaika sana. Na wewe huwezi kuitoa chapa.
Ni kasi yake nini?
Akifika sehemu tu anajulikana ye mkubwa.
Ya kwamba
Na wiki alikuwa na kazi kubwa.
ukubwa gani? Ukubwa gani mmempa? Ukubwa gani mliompa huyu?
Unajua unanchosha.
Ukubwa gani mliompa?
Hata siruhusiwi kusimama muda mrefu afu nimeshikilia.
Natangaza moto lao na kuteketeza usumbufu wako wote, ninakuharibu kwa jina la Yesu. Wewe tulia hapo. Nimekuamuru tulie.
Mwachie.
Nimesema tulia.
Mwachie.
Ukubwa gani mmempa huyu?
Ukubwa hapa.
Utamke pesa.
Hauoni?
Utamke pesa.
Hauoni?
Utamke kwa kinywa chako.
Hauoni?
Utamke kwa kinywa chako. Kwa jina la Yesu tamka.
Tumeingia muda sana. Yaani tangu yupo alikuwa
Ehe.
alipofanyiwa
Mwacheni mikono.
lile tambiko lile la usiku mzima ndio tuliingia.
Mlifanyaje?
Maana aliona nyoka yuko pembeni yake amelala, akainuka akasema nyoka huyo. Tukaondoka, tukakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukarudi. Nyoka yule yule akaita nyoka. Babake alikuja akamkuta nyoka kweli, na sisi tukakaa nyoka, mimi nikakaa, babake aliniua, lakini sasa sijafa, sijaogopa mtu, mimi ni nyoka.
Nyoka wewe ukakaa. Wewe ni nyoka.
Na alipotoka hapo, aliponiua pale, nikaingia kwenye mgonjwa nikakaa.
Kutoka wapi?
Kila siku nazidi kujaa, maana mimi ni mfalme na hauwezi kumtoa.
Nani wewe?
Sitoki.
Wewe nani?
Mimi ndo mfalme na mimi ndo mkubwa wa kule kuzimu, mimi ndo mkubwa, na kila siku nazidi kujaa.
Mfalme wa wapi? Mkubwa wa nini? Wewe mwenyewe.
Hapo umepatikana.
Na hata alivyokuwa na mimba pia napo nilimjia, nikakaa mlangoni. Walikuja watu wote, lakini sikuondoka. Waliniua, lakini sijafa, nikakaa. Ndio.
Nitazame mimi. Wewe mfalme wa kuzimu, ulishindwa mbinguni, ukaenda kuzimu na kufuata huko kuangamiza. 1, 2, 3, pesi. Nao ni mwisho. Kwa jina Yesu. Huyu binti namkomboa. Ukubwa wa uchawi uliompa leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Nafuta roho ya uchawi. Nafuta chapa ya kuzimu.
Chapa kuzimu.
Nafuta ndani yake.
Unajua tulikaa agano gani? Leo tunamtoa kuzimu. Hivyo hivyo, bila kitu chochote, bila kutupa sisi chochote. Hatuondoke, maana tuliingia tukapewa vitu. Sasa hivi hamwezi mkatutoa.
Nanywesha damu ya Yesu. Ninawapa damu ya Yesu Kristo iliyomwaga pale msalabani. Ninawanywesha damu ya Yesu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sio nimeomba niwape. Sio nataka niwalipe. Yesu alilipa msalabani, kunywa damu hiyo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo damu kwa jina la Yesu.